Maimu Dafa ni baba mkubwa wa huyu binti ambaye ni mwanafunzi wa Panda Hill Secondary.
Taarifa za tukio hilo na ikumbukwe uongozi wa shule Panda Hili uliwataka wazazi kuwalea watoto wao katika maadili na kumcha Mungu ili waweze kuyaishi maisha hayo na kutimiza ndoto zao wakiwa masomoni.
Kweli sisi kama sana mengi
Hayo yakielezwa na uongozi wa shule hiyo kwa niaba ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga, ikiwa ni siku chache baada ya kupatikana kwa mwanafunzi Esther Noah aliyepotea Mei 18 akiwa shuleni hapo na kupatikana nyumbani kwa muuza mkaa baada ya siku 37.
Panda Hill ni shule kwa nini mwenye tabia mbaya, mtoto mwenye tabia mbaya wamempokea form 5. Akimaliza form 4 pengine akasema mbona hata siku moja wazazi tumeenda na wito kwamba mtoto amefanya kosa moja mbili tatu,
Aidha pia wakaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr.
tunaona mtoto anakwenda vizuri kitaaluma, kinidhamu na kila kitu, mtoto anakwenda vizuri.
Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha kupatikana kwa mtoto huyo ambaye alipotea kwa mazingira yasiyo ya kawaida akiwa shuleni.
Ni habari ambazo hata sisi zimetustua, kwa sababu mara baada ya kupotea kwa mtoto ndio inakuja taarifa kwamba mtoto tabia yake haikuwa nzuri.
Labda baada ya mtoto kuwaelezea taarifa ambazo ni tofauti sana sana na taarifa ambazo zilitoka hadharani au umma unazisikia na kuziamini, mlijisikiaje kwa taarifa hizi ambazo mtoto aliwaelezea, na nini mtazamo wenu kuhusu hili?
Kwa kweli sisi kama familia tulipokuwa tukifuatilia ni kwamba wale wazazi walezi waliokuwa naye Mbeya hawakupata hawakupewa fursa ya kusikilizwa na kuongea na mtoto. Mtoto mwenyewe hakupewa fursa ya kuongea. Walifanya kumchukua, kumhoji kwa sirisiri na baadaye kupeleka mbele ya media. Alafu mtu umetoka kwenye hali kama hiyo kupelekwa ghafla kwenye media, ilikuwa ni changamoto, sio rahisi mtu kuanza kujielezea pale. Na alikuwa anaambiwa, anapewa maelekezo ya kuongea kwenye media kwamba toa shukurani, shukuru serikali. Unaona? Kwa hiyo unaona kuna mkanganyiko. Na kuanzia hata mwanzo kwamba kuna huo waraka ambao ulikutwa madhabahuni kanisani ambao ulikuwa unamtaja huyo mwalimu Jimmy. Kwa nini? Umeshanielewa? Polisi hawataki kutuelezea kwamba wamefanya nini kuhusu huyo mwalimu. Kwa sababu hata walezi ambao walikuwa naye Mbeya, kila walipokuwa wakienda shuleni kufuatilia wakati mtoto haonekaniki, wakianza kuhoji kuhusu mwalimu, wanaambiwa mwalimu ameenda, mara yuko kwenye kusahihisha mitihani ya taifa, mara yuko wapi. Kwa hiyo inaonekana kabisa kama kuna kitu kimefichwa hapo katikati, unaona, ambacho hawataki wao kukiweka wazi.
Labda ungetamani kutoa wito gani kwa serikali au na mamlaka nyingine kama wadau pia hata watetezi wa haki za binadamu?
Mimi wito wangu kwa taasisi zote zinazotetea haki za binadamu kwamba tunaomba waliingilie swala hili, watusaidie, kwa sababu mpaka wakati huu hatuna imani na vyombo vya usalama vya mkoa wa Mbeya. Hatuna imani na RPC, hatuna imani na DC, hatuna imani na mkuu wa mkoa, kwa sababu wote tunaona kama wana mlengo wa kumkandamiza huyu binti. Huyu binti ni mdogo, ni mtoto wa kike, anahitaji kutengenezewa mazingira ya baadaye, unaona, lakini hakuna hata chochote kinachoonekana kwao kama msaada. Badala yake ni kwamba wameendelea kutoa maneno ya kashfa katika vyombo vya habari, unaona. Kwa hiyo na ushirikiano umekuwa ni hafifu. Kwa hiyo unaweza tu kaangalia kwamba mpaka waziri mkuu anatoa tamko, ndio watu waliinuka na kumtafuta na alipatikana baada ya tamko tu la waziri mkuu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna uzembe na kuna jambo ambalo limefichwa, umeshanielewa, ambalo pengine polisi wanalijua zaidi, umeshanielewa, ambalo hawataki kuliweka wazi, na hasa kuhusu huyo mwalimu Jimmy. Kwa sababu hata mtoto tulipokuwa tunamuuliza kwenye kikao cha familia, anasema kila alipotaka kueleza kuhusu mwalimu Jimmy alikuwa anazuiliwa, anaambiwa habari ya mwalimu Jimmy usiieleze. Sasa kwa nini anaambiwa asieleze habari ya huyo mwalimu? Lengo lilikuwa ni nini? Na ukiangalia kuanzia ule waraka wa ule mwanzo, mtoto alimwandika huyo mwalimu kwenye ule waraka, lakini alipotaka kuuelezea, kila mahali alipotaka kuelezea anasema hakuna kilichofanyika. Mtoto anasema RPC alimuita siku alipopatikana, akamfuata kwenye gari, akamhoji na akamuelezea scenario nzima, picha halisi jinsi mwalimu huyo mwalimu Jimmy alivyomfanyia vitendo vya kikatili alipomuelezea, lakini RPC hakufanya jambo lolote baada ya kuelezwa na mtoto. Kwa hiyo tunakuwa tuna mashaka, tunakuwaje na imani na vyombo hivyo vitawezaje kumsaidia mtoto? Ndio maana sasa tunapaza sauti zetu kwa upande huu mwingine, labda watutetee ili mtoto huyo apate haki yake.
Labda kwa mamlaka tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwanamama, tumekuwa tukimsikia mara kwa mara akizungumzia kuhusiana na haki za wanawake.
Ndio.
Labda ungetamani kumwambia nini au kumuomba nini cha kuwasaidia?
Na mimi pia nachukua nafasi pia kumwomba mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu, kama anaweza pia akatusaidia, ni tutashukuru sana, kwa sababu mtoto anatamani kutimiza ndoto yake, Lakini sasa hivi tumekuwa na kama wazazi na sisi tumechanganyikiwa, umeshanielewa? Kwa sababu mtoto hayupo kisaikolojia, mtoto bado hajakaa vizuri, na tunaona bado mtoto anaona hatunahisi kwamba pia hatupo salama kulingana na vyombo vyenye mamlaka ya juu kabisa kutokuonyesha ushirikiano mzuri na sisi kuanzia mwanzo wa tukio mpaka mwisho.
Asante. Labda kuna jambo lingine kati ya hayo ambalo ungetamani kuambia wengine wa Tanzania au ungetamani?
Mimi nilikuwa nataka kuambia tu walimu tunapopeleka watoto wetu shuleni, wao ndo wanadhamana wale watoto. Kwa hiyo basi ni vizuri wakawa na ushirika mzuri na wazazi, na hata kama mtoto ameanza kubadilika tabia wanatoa taarifa, na pia wakawa kweli na waungwana, lakini wao wasio sasa sababu ya kukatiza ndoto za watoto wetu ambao sisi ndio tumewapa dhamana.
Asante.